Kwenye mechi ya jana watu wanamtazama sana Fiston Kalala Mayele. Kiwango chake Michael Hyera, Fiston
Akikuwa cha kutisha hivyo kwenye dakika ambazo alipata muda wa kucheza, kwa sababu aliingia kwenye kipindi cha pili, alikuwa na almost dakika 23 kama sio 25 ambazo alitumika kiwanjani. Na ukiangalia kwenye kile ambacho alikifanya, of course anabakia kuwa ni mchezaji ambaye unaweza ukawa unamwangalia zaidi kama mchezaji threat kwenye safu ya ulinzi ya Taifa Stars. Lakini unajaribu kuangalia kile ambacho alikifanya labda kwenye kuattempt, aliattempt mara ngapi? Jibu ambalo nalipata ni kwamba hakuwa na hizo attempt ambazo zilikuwa na hatari kwenye lango. Lakini angalia pia sehemu ambayo alikuwa anajiposition, pengine ambacho kilikuwa kinaleta ugumu ni kuifanya safu ya ulinzi kubadilisha concentration na kuona kwamba kuna mchezaji mwingine mpya ambaye ameingia, pengine ambaye sina mhofia, ameingia kwenye kiwanja na concentration inatakiwa kubakia kuwa juu zaidi.
Ndio.
Na kwetu sisi nafikiri ilikuwa ni kama faida, kwa sababu iliongeza umakini zaidi na kuona kwamba huyu tunatakiwa kwenda kumzuia zaidi na kuongeza umakini kwenye kuzuia kile ambacho yeye anaweza akakitafuta ama akakifanya kwenye lango la Taifa Stars. Pengine kwa DRC, nafikiri Fiston Kalala Mayele mimi kwangu bado anabakia kuwa ni mchezaji hatari against Tanzania. Yaani hilo ni jambo ambalo linabakia kuwa hivyo.
Linabakia hivyo ya.
Inawezekana hata kwenye mechi ya marejeano, licha kwamba mechi hii ya kwanza amepata dakika chache za kucheza, hakuwa na huo muda mzuri labda kufunga ama kwa attempt shoot ambayo alikuwa na uhatari. Lakini bado naamini pia hata mechi ya marejeano Fiston bado anaweza akapata muda mwingine wa kucheza kwenye mechi dhidi ya Tanzania.
Okay.
Na bado natakiwa kuendelea kumtem kama mchezaji wa kuchungwa kwenye hiyo mechi.
Hatari.
Na pengine kuna wachezaji wengine ambao kwa DRC ukiwaangalia style yao ya kucheza inaweza ikawa ni style ambayo inaweza ikawa inatusumbua kwa namna moja ama nyingine. Unamwangalia mtu kama Theo Bongonda ambaye tulimtaja tangu jana hapa kama miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuwachunga kwa upande wa DRC. Yeye pengine ni miongoni mwa wachezaji ambao mipira michache ambayo alikuwa anaigusa ilikuwa na uhatari kwenye lango letu.
Ndio.
Yaani hakugusa mpira mara nyingi sana, lakini mara nyingi ambazo alikuwa, mara chache hizo ambazo alikuwa anakutana na huo mpira, kulikuwa na ule uhatari ambao alikuwa anaonesha, hasa kutokea upande wake wa kulia ambao alikuwa anacheza akiwa anakatiza kuingia ndani.
Kuingia ndani.
Kuna hatari kadhaa ambazo alikuwa amezitengeneza na kuna yale matukio ya 1v1 ambayo yeye alikuwa anashinda zaidi kuliko sisi ambao tulikuwa tunaweza kushinda haya matukio kwenye kiwanja. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni moja kati ya wachezaji ambao kwangu kwa DRC kwenye mpango wao ambao aliingia nao kwenye mechi ya jana, ukiacha hao kina Fiston, kina Essende ambao alikuwa anacheza kwenye kushambulia pase, lakini nafikiri Theo pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa kwenye.
Theo Bongonda, sawa.